Mwanangu tangia asubuhi mpaka sasa hivi sijamuona.
Sitakuwa kaenda kucheza huko. Bosi ushanipa mimi taarifa. Serikali si ndio mimi napoanzia. Kesho mimi nitaifanyia kazi kama hajarudi mpaka kesho. Lakini sasa hivi naenda kule ng'ambo kule. Kuna watu nataka nikape taarifa kesho nakutana nao pale serikali ya mtaa.
Mjumbe mpaka kesho.
Relax kwanza. Sasa saa 11 hata saa 4 haijafika. Atarudi tu Faraja anaenda wapi Mama Faraja?
Mtoto wa kike afu mdogo, bora hata angekuwa mtu mzima nisingekuwa na mambo hayo.
Mama Faraja, Hebu shusha pumzi alafu relax.
wala hata pressure nisingekuwa nayo.
Huyu mtoto atarudi, mimi namjua Faraja atarudi tu. Mi wacha nani niende naona manake.
Haya bwana mjumbe. Kila la heri.
Sasa huko anaenda wapi? We Mama Faraja. Huyu mama naye huyu. Mwanae mwenyewe asikii kwenye vijiwe, mara sijui anakutwa anavuta bangi, mara leo anakutwa huku, mtoto mwenyewe mtukutu vibaya mno. Asa huyu ananitafutia lawama mimi nionekane mimi mjumbe ambaye sifanyi kazi. Ngoja nimfuate huko huko.
Unajua mambo mengi ya Faraja afu hujawahi kuniambia hata siku moja.
Hapana dada, nashinda tu kukwambia.
Unashinda nini? Mimi nishawahi kukukaripia wewe?
Hapana.
Sasa mimi unaniogopa? Sasa kitu gani kinanifanya mimi usiniambie?
Hapana dada. Sio kitu dada.
Kwa hiyo naona nashirikiana naye.
Ah, mimi sishirikiani naye dada.
Sasa wewe unajua kwa Faraja hapa mtaani anashinda na makundi ajabu ajabu. Wewe unaona kwa rafiki yako. Kwa hiyo unataka kuharibikiwa kama yeye?
Ah,
Unaona sasa hivi mamake anavyohangaika. Kwa nataka na mimi uanze kunihangaisha kama yeye, si ndio?
Hapana, lakini mimi rafiki yangu tu yule dada.
Mimi sitaki tena rafiki na Faraja, sitaki. Kama unanisikiza na unielewa, mimi ni dada yako. Mimi ni dada yako, si ndio?
Ndio.
Unajua nimekufikiria, nimekutafakari hivyo kwa unaongea na mama Faraja pale ya maneno mpaka sasa hivi na kuangalia.
Ndio.
Sasa mimi sitaki, naomba unielewe. Sitaki urafiki na Faraja.
Sawa.
Sasa unasema sasa hivi sio anatumia madude gani sio? Wewe umesema anatumia manini umesema?
Kitu.
Ah, hicho kitu sasa naona kitumie eh?
Ah, hapana, mimi situmii.
Mimi nikija kukusikia. Yaani ni hivi, sitaki urafiki na Faraja sasa hivi.
Sawa dada.
Naomba unisikize na unielewe.
Ndio dada.
Nikija kukusikia au kukukuta naye, mimi hatutoelewana.
Sawa.
Nadhani unifahamu vizuri.
Sitaki kuonana na wewe mara kwa mara, lakini unakuta sometimes mambo yanakuwa yanabana, mpenzi wangu, unajua?
Sasa lakini sasa ubize umezidi sana kwa kweli. Mpaka muda mwingine nashindwa hata kuvumilia.
No babe, you have to, unatakiwa unielewe, sawa? Unatakiwa univumilie pia, kwa sababu ninachokifanya sio kwa ajili yangu. Mimi nafanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Nafanya kwa ajili ya familia yangu, lakini na familia yangu nyingine ni wewe pia. Sawa, ni wewe na mtoto wetu mtarajiwa. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa unielewe tu mpenzi wangu. Lakini kingine sasa hivi nimeumia sana na hichi kifo cha mdogo wangu, kwa sababu amekufa ni mdogo sana, lakini pia bora angekufa kwa mapenzi ya Mungu. Ameuliwa na mtu tu kwa sababu ya chuki na vitu vingine kama hivyo, na kwa sababu mdogo wangu hajawahi kuwa mtu mbaya, hajawahi kuwa na roho mbaya, hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Yaani of course bora hata yangenitokea mimi, lakini mdogo wangu hajawahi kuwa mtu mbaya for real.
Da, pole sana. Mimi mwenyewe kwa nilishangaa sana. Lakini siku alipokufa yule mdogo wako, nilikutana na yule nani yule dogo yule nani Faraja yule. Alikuwa anakimbia sana, ndio mpaka jasho linamiminika. Lakini sasa sikufahamu kilichoendelea ni nini.
Huyo Faraja ndo huyo inasemekana mchumba wake na huyo Kibigi.
Eh, ndio wanavyosema. Sasa kwa kweli sijui hata yani huyo Kibigi anapatikana wapi kwa sasa hivi. Maana mtaani kwenyewe haonekani pia.
Sasa mimi nisikupe stress mpenzi wangu. Tunachotakiwa kuwaza sasa hivi ni kuhusu mimi, kuhusu na maisha yetu yanayokuja. Sawa? Kuhusu hili swala mdogo wangu na heshima mwenyewe nitalimaliza.
Ndio, lakini najua nimekumisi sana.
Nimekumisi pia mpenzi wangu. Nikimalizana na hili jambo la huyu mtoto. Sasa hizi tunatengeneza mazingira ya mimi na wewe kuondoka kwenda mbali kabisa. Na kuenjoy hata wiki nzima, wiki mbili.
Kweli? Nitafurahi.
For real babe. Tena mbali sana, tukae zetu bata letu moja refu la wiki mbili.
Jamani.
Utafanya unachotaka, utajisnap, utapiga picha, nini nini, utaenjoy.
Safi tu, samahani kidogo.
Bila samahani sana.
Wewe ni mwenyeji mitaa hii?
Ndio.
Sawa sawa. Eti kina Kibigi ni maeneo gani?
Kibigi huyu Kibigi. Hapo tu mtaa kati hapo mbele.
Unaweza ukanionyesha?
Ndio, naweza nikakuonyesha.
Sawa. Hapo mbele.
Ndio. Yaani Kibigi sijui kama safari watamwacha.
Yangu acha ubaili. Lo. Kitunguu chema kusema wapi sasa hivi? Mama, mimi nipe nyanya 200 za kachumbari na kitunguu basi. Habari za huko kwanza?
Salama za kwako.
Za kwangu nzuri. Ehe.
Nipe habari.
Hivi hujasikia hapa habari ya mtaa huu? Huyu mtoto Faraja. Mbona anasumbua sana hapa mtaani?
Wewe acha tu shoga yangu mwenyewe nimezipata habari zake nimesikitika.
Kana sio lini nimekutana na nani yule mtoto Faraja yule. Anakimbia, yani anahema. Na muulize mtoto wewe vipi? Hajanijibu. Kwa mimi nikachana naye. Mimi hapo ndipo nimeshamkaza mdogo wangu. Sitaki hata mazoea naye. Sitaki, yani sitaki sana mazoea naye kabisa.
Yaani yule anatakiwa grupu lake abaki peke yake tu, asio tena marafiki.
Sasa siku jana hii nimepita pale, mimi nilikuwa na mdogo wangu. Si unamjua mdogo wangu? Nimepita pale kwao mama yake nikamwona ni yupo sasa akatuita. Eh, jirani, umenionea mwanangu Faraja? Nikamwambia mimi sijamuona, mdogo wangu ndo kamwambia pale. Mimi nimemuona sio yu wapi, sijui huko. Sio anapata vitu vyake, sijui maana sio mkali akisemeshwa mkali, sio kitu gani. Hana hata simuelewi. Mama yake mzangu kavurugwa. Yule pale ndugu yangu kaona pale. Hata akiendana na matendo yake anayofanya.
Jamani, si simu hii. Sio bure. Hata jamani, kuna kitu hapa, kuna kitu kwa mtoto hapa, kuna kitu haiwezekani jamani. Yale niliyoambiwa mimi sasa ndo haya naanza kujionea mwenyewe mwenyewe. Kaja mjumbe hapa, askari amekuja hapa, polisi. Shangaa hivi vitu amevipata wapi? Jamani, hapana, hapa kuna kitu hapa, kitu kipo hapa, kitu hapa kipo, sio bure. Hata kama kuna jambo huyu mtoto hivi vitu atakuwa amevipata wapi jamani? Mama we, maana kama ni kweli haya yanayosemwa, mimi mwenyewe nitaenda kukaa wapi?
Ficha wapi? Kwa haya sio ya kawaida haya. Mjumbe, ni kweli hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa hata kidogo. Sasa hivi vitu mimi ngoja kwanza nivichukue nivirudishe. Hapa jambo lipo. Haiwezekani tu polisi atoke huko, mjumbe aje huku, yule naye kidogo kaja hapa amefiwa na kaka yake, jambo ni hili.
Ya kifahari. Kwa sababu hizi kazi ukianza kutumia gari za kifahari, sawa, ni rahisi sana hao jamaa kutushtukia sisi. Na mwisho wa siku, si ndio, tutakamatika kizembe. Mimi sio mjinga kutumia hii Vitz hapa. V8 nimeipaki pale nyumbani. Natumia hii Vitz. Of course V8 natoka nao labda naenda Moshi kwenye safari zangu zile moja moja, lakini muda mwingi natumia hii gari kwa sababu moja tu, ni kwamba ni rahisi sana watu kututrack kama tunatumia gari za kifahari. Nisha kukataza, achana na hivyo vitu.
Sawa boss.
Mimi najua unapenda watoto wa kike na nini, lakini hivyo vitu havitusaidii kwenye hizi kazi. Si umenielewa?
Nakusoma boss.
Sasa sikiliza. Nimewaita hapa na vitu vichache tu. Nataka niwape dili la mwisho.
Ndio.
Aidha linaweza likawa la mwisho au tukaendelea. Kuna mchongo mkubwa sana hapa town. Na ni issue ya benki. Kuna benki hapa mjini, sawa, ita transfer pesa kutoka benki kwenda sehemu nyingine. Ile pesa ni kuanzia milioni 500 mpaka bilioni 1. Si utajiri huo chini. Ile pesa hatutakiwi tuikose. Tukishaingiza mikononi mwetu, mimi nadhani hizi shida zetu tena ndogo ndogo hizi tutakuwa hatuna. Kwa hiyo ramani nzima nitawapa kesho, lakini nachotaka kuwapa ni majukumu, sawa, yenu nyinyi wote. Dula, we kama kawaida utashughulika kwenye bodaboda.
Sasa kuuliza dereva mkoa, mimi nasubiria kazi tu hapa. Yaani nasubiria kazi.
Mimi Dula namwamini. Na hii mashine mimi najua dakika 0 iko ishahama. Sio swala tena la kuulizana. Lakini pia Bigi yeye atashika silaha. Sniper. Nadhani hilo jina la sniper tumempa kutokana na jinsi anavyoshuti watu.
Tena.
Dakika 0 amemaliza.
Sasa.
Kwa hiyo wewe utakamata silaha, sawa, kwa ajili ya kumalizana na wale wapumbavu wote. Kwa sababu yuko vizuri kwenye silaha, wewe kama kawaida utashika silaha.
Nakubali tu.
Huyu kwa sababu ana sura nzuri na nini, ana muonekano mzuri. Mshenzi huyu yeye atakaa kwenye nini? Pale benki. Sura yake si inalipa. Atacheza na wale dada pale benki, si ndio? Kumalizana na wewe ndio utatupa michongo yote pale, sawa? Gari inatoka saa ngapi utatupigia simu ili tuwapange washikaji.
Sasa
siku hiyo inabidi uvae vizuri na nitakupa milioni 10 pale kama unataka kutia benki. Kumbe wewe unachonga mchongo mzima. Ramani nzima wewe ndo utakaoipata pale gari muda gani utatoka. Hivyo vitu vingine vidogo vidogo mimi niachieni.
Nilikuwa nataka kujua kwenye tukio pale tutapiga mchongo kwa dakika ngapi?
Bwana wewe. Ndani ya dakika 10 tunatakiwa tukio zima tulishalimaliza.
10? Mbona kama nyingi tu?
Dakika 10 mimi naizungumzia kutoka benki mpaka mchongo mzima kuisha.
Okay.
Ila ndani ya tukio pale kutengeneza kupora ile pesa ni dakika 3.
Na mimi Doni, yani mimi katika kazi hizo sitaki kabisa kulembesha chochote. Sijui wenzangu. Yaani mimi nataka nifanye kazi tu, nasubiri hapa mimi kazi. Basi hapo unaponiona.
Wewe na mimi nakuelewa, wewe nakuelewa kazi yako, huyu mwamba mimi namuelewa kazi yako.
10 minutes zinatosha sana.
10 minutes zinatosha, tunamaliza Kazi.
kazi.
Doni, mimi sitaki kuongea chochote. Mimi Namalizaga tu. Sitaki kuongea chochote nachosema.
Huu mzigo tukishaupata utabadilisha sana maisha yetu. Kwa tufanye kwa makini, sawa?
Sawa. Sawa chief.
Ili ipesa ingie mikononi mwetu.
Bless.
Najua Dula ushajipanga, wewe ushajipanga.
Niko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Mimi ambacho nilikuwa naombi labda la mwisho chief ni kwa bunduki zangu zote nadhani silaha nimebakia nazo chache sana, kwa sababu unajua tukio lililopita tulirushiana sana risasi na maaskari. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza kunibadilishia bunduki ama ukaniongezea risasi.
Hilo halina shida. Hilo halina shida.
Sawa, mwisho.
Wewe cha msingi njoo nyumbani nikukabidhi silaha.
Mashine, sawa.
Na mashine moja nyingine inaweza ikatusaidia vizuri. Kuna sehemu ambayo nilichukua ile ni dakika 0 unamaliza. Yaani sio tena swala la kupiga risasi mbili mtu aja. Risasi moja.
Huyo tena kamera yote
Hiyo kama ya kuulia tembo hiyo.
anakuona vile. Nikianza huko
Zinachambuka.
Wanazisikiaga hiyo tukizipiga.
Hatari.
Wanasikia hiyo, unasikia usisogee huko.
Sawa chief basi.
Nadhani hiyo tumemaliza.
Sasa
Sidhani kama okay. Swala jingine sasa nimekumbuka. Kuna dogo mmoja mpumbavu tu anaitwa Kibigi. Namfahamu.
Hiji.
Kibigi mimi ndi mwazima silaha.
Samahani brother. Nimekufuata hapa nilikuwa na shida na wewe.
Una shida gani?
Kwa hiyo tulikuwa nataka unisaidie.
Mdogo wangu, sikiliza nikwambie, hapa ni mjini. Watu wanatakiwa wanyoshe sentensi, unatakiwa uzungumze faster, tuondoke faster. Mambo ni mengi. Wewe unachotaka ni nini?
Wa brother, mimi shida yangu nilikuwa na shida, nataka unipe bunduki.
Bunduki?
Bunduki.
We dogo wewe, we bunduki ya nini wewe mtoto mdogo wewe? Sikiliza nikwambie, hiyo michongo mimi sifanyi kabisa, kabisa kabisa. Kama kuna mtu aliyekutuma huko huko, tembea. Dogo sitaki nikuone. Sifanyi kabisa hiyo michongo mwanangu. Kwanza potea. Nisije nikakufumua kabisa hapa sasa hivi. Potea kabisa yani.
Brother, kuna kibanda cha wakala. Na sio kibanda. Wakala huyo ni mkubwa sana. Yupo pale mtaani. Yule wakala usiku saa 4 anatoa hela pale kibanda chake anapeleka kwake. Na hela anatoa pale si chini ya milioni 40. Kwa mimi na uhakika brother, nisaidie mimi niepukane na huu maskini.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi nishakukataa, mimi hiyo michongo sifanyi kabisa. Na wala hiyo bomba mimi sina. Sawa? Kama kuna mtu kakutuma huko, sifanyi kabisa hiyo michongo mdogo wangu. Sikiliza dogo. Uko serious kabisa?
Sure.
Kabisa yani.
Kabisa.
Tuingie ndani ya gari mara moja. Dogo, ulikuwa unasemaje pale?
Sikiliza brother. Pale kuna wakala. Huyo wakala anafanya kazi sana. Ana wateja wengi sana. Alafu huyo wakala ikishafika mida ya usiku saa 4 anatoa hela pale katika kibanda chake anarudisha nyumbani. Mimi nataka risasi tu, sio kwa ajili ya kumpiga, ili mradi tu nimtishie. Bunduki hata kama haina risasi, mimi nataka tu nikamtishe yule.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Sawa? Tusio na mambo mengi hapa.
Sawa.
Sawa? Yaani hapa tuko watu hawa wawili tu.
Wawili.
Sikiliza, mimi nakupa mashine.
Ndio.
Mashine yangu, sawa? Nakupa risasi hizi.
Mbili tu.
Sitaki kitumike hata moja. Si unanielewa dogo?
Hilo brother, usiondoa shaka, hata kama haina risasi, mimi ukinipata kama haina risasi mimi nakulipa.
Kwa hiyo nakupa risasi hizi Kapige issue, sawa?
mbili. Sawa sawa.
Unigee nini? Mzigo wangu. Mimi nataka milioni 15.
10 basi brother.
Dogo, utaki sawa, unataka sawa. Haina discussion hiyo. Sikiliza nikwambie, kama utaki 15 si ndio? Tembea.
Brother tena.
Tembea.
Okay, sawa.
Okay, basi kama ni hivyo haina shida. Ngoja tuwashe gari tuenzetu hapo mbele, nikugee mzigo.
Sawa sawa.
Poa poa.
Kwa
Kwa hiyo kumbe hivyo ndio ilivyokuwa chifu. Unajua huyo Kibigi ndio huyo dogo aliniulia mimi mdogo wangu.
What?
Yeah. Na inawezekana hiyo bunduki yako ndio imetumika kumuua mimi mdogo wangu. Na sisi wote tunamtafuta sana huyo dogo.
Sure. Sikia. Huyu dogo hawezi kutuchezea kabisa yani. Na yule dogo ni mtoto mdogo sana. Tushafanya kazi za hatari, sawa? Hii ni kazi ndogo sana. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Huyu dogo tunataka tumpoteze dakika 0 kwa.
Ni mganga. Yaani dokta ndio hivyo. Yaani dokta kila yaani nashindwa hadi kuweka sura yangu. Kila sehemu ninapoweka watu wananisaka mimi.
Sikiliza kijana wangu.
Dokta ilikuwa bahati mbaya. Tunajua hapa mtaani hapa watoto hapa chini hapa. Watu wa chini mimi wanachukulia mimi mchumba, umeelewa? Wanachukulia mchumba sana, umeelewa? Sasa kafikia stage yule mtoto yule, mimi natafuta kitu kwa hela yangu. Nikipata kitu namwezesha. Sababu asome, ili bado ningekuoa. Umeelewa? Alafu nakuta kambananisha. Yaani nilichokifanya Mungu ataisamehe.
Nini tena?
Mimi nilitoa bomba nikapiga nalo la kichwa.
Na ghadhabu. Kangu bomba. Bomba wajua wewe bomba.
Bomba la aina gani? Aina gani ile bomba kwanza?
Bomba la mashine au bomba la nini?
Bomba bunduki, bunduki si.
Ya Allah. Eh, inaona kwenye TV. Sheikh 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 Sheikh.
Samani, samani, twende chooni Irudishe ulipoitoa.
Subhanallah. Sheikh Sheikh rudisha Sheikh Sheikh rudisha. Sheikh rudisha Sheikh rudisha.
Samani sana.
Sasa mtaalamu.
Ndio rudisha tu.
Subhana rudisha. Rudisha Sheikh wangu.
Ona miliki.
Sheikh hapo hapo Sheikh. Toto subhanallah wewe. Mtoto subhana wewe.
Hataki makuu jioni saa hizi muda ushaenda usiku.
Mtoto saki makubwa wewe Sheikh wewe. Hebu rudisha mtoto wewe.
Unamiliki mijini na mizimu humu ndani, unaogopa kibunduki kama hiki?
Mtoto achana na majini nayo madude hayo unaona kwenye TV mimi hayo. Madude unaona kwenye TV hayo mimi.
Aya poa, mimi nishaweka.
Wazee mapiga piga hayo. Mtoto mbona subhanallah wewe.
Nishaweka.
Mtoto laana tullahi wewe. Ndio mkango mwana huyu.
Jamani.
Subhanallah, mtoto ushashindikana wewe.
Shuka basi hapa tuongee basi.
Aya, nakuogopa mie. Nakuogopa mie. Aka.
Basi naweka hapa.
Ya, nakuogopa mie.
Nimeweka pale, kile pale, kile pale.
Mtoto laana wewe. Laana tullahi astaghfirullah mtoto. Wewe mkango mwana huyu.
Namuona.
Subhanallah.
Sasa unapokaa huku
Ah, nakuogopa ile naona kwenye TV ile mimi. Naona TV. Mtoto anataka kunivalisha majini yangu tena mtoto.
mimi nilikuwa sio lengo yangu kuua bwana.
Ushatimua mkango sasa kuja naye nini mtoto?
Jamani wewe, mbona kwa hivyo?
Mtoto subhanallah huyu. Mtoto huyu, mtoto huyu nani wewe?
Wanye wafanye hivyo basi tushukeni basi chini hapa.
Mapanga nini tena? Naona mapanga tena. Waje kwa shida mapanga mtoto huyu. Mtoto una nini mtoto?
Oya mtaalamu, shuka basi nikwambie.
Mtoto mtoto una laana huyu. Kuna laana mtoto huyu.
Mimi nilikuwa lengo yangu sio kuua.
Sasa katokea wapi?
Mimi lengo yangu kwa sio kumuua mtoto kama yule. Mimi niko na dili langu la milioni hizi.
Hebu mtoto nisikilize kwanza. Mke wangu mtoto nisikilize. Mtoto una nini? Unachukia kitu naona kuna TV mimi ile. Wanakupiga na wazungu tu ile. Wewe unatoa wapi ile? Atoa wapi huyu?
Mimi nimeenda kununua kwa ajili ya dili ya milioni 40.
Anatoa wapi? Sasa ndo unatembea nayo?
Mtoto unaona cha maziwa umepanda, mizimu imepanda. Mke wangu zimu imepanda, mizimu imepanda. Unaniona cha madude gani yale?
Ndo unatembea nayo unakuja nayo huku?
Ya Allah, subhanallah mtoto wewe.
Nisaidie basi. Nisaidie basi, hebu nisaidie mimi.
Mtoto laanatullahi wewe.
Wewe fanya manunuzi hapo yoyote hapo, mimi yani nikipita nisionekane.
Sasa hebu subiri kwanza. Jini lilopanda hapo la Zanzibar. Zanzibar. Kuna jini la Mombasa, niangalie. Toto shakuwa mtukutu yani laana. Toto shindikana akata. Akata hataki. Hataki kabisa toto laana. Taki toka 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 taki. Toto laana chafu.
Hawezi hiyo toka huko.
Sasa mimi natokaje? Sasa mimi natokaje mtaalamu?
Mkangu niambie toka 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 chafu, toka chafu, toka chafu.
Hawezi, nenda nenda zako.
Sasa mimi natokaje mtaalamu?
Toka chafu, toka chafu, toto mkangu toka chafu, toka chafu, toka chafu, toka chafu, chafu toka toka.
Haitaki sio katetea balaa hapa, hem tuondoke zetu ndani.
Fresh tu.
Toka chafu, toka toka chafu.
Nenda huko.
Nitakutana na wewe.
Toka chafu, toto chafu. Laana wewe.
Miembe.
Wewe mjalana wewe, mtoto usiokaa ukatulia. Hivi wewe mtoto aina gani wewe? Eh? Unatafutwa kona zote. Mapolisi wewe, raia kutafute wewe. Nazunguka huko mtaani kote, naenda kituo cha polisi mara tatu, naenda mshenzi wewe, ulijificha wapi? Sina kuuliza wewe. Kwanza umeenda kuniulia mwanangu kwa kukosea nini? Sina kuuliza alikukosea nini? Unatafutwa kona zote uonekaniki wewe. Kibigi kibigi kijitu chenyewe kidogodogo unasumbua watu. Na ulivyokuwa mbaya basi na hizo nywele zako unazidi kuwa mbaya na hizo tabia zako unazozifanya. Namuonea huruma sana mwanamke mwenzangu aliyezaa uchafu kama huu.
Kwa hiyo mchafu takataka.
Unajionaje? Hivyo naye mtoto kabisa ambaye unastahili kuishi katika jamii. Sasa kwa taarifa yako, nawapigia polisi naambia nimekuona.
Toa. Wewe. Nenda chini kwanza. Kaa chini hapo.
Baba.
Kaa chini. Wewe. Kaa chini.
Mimi mamako lakini
Wewe kaa chini. Kaa chini.
mimi mamako.
Oya oya. Hauwezi kuwa na mtoto mchafu kama mimi.
Sawa baba.
Weka simu yako hapo.
Simu tena.
Nipe simu.
Sina namba zao, unajua mimi nimekutania tu, sina hata namba za polisi.
Oya, nipe simu bwana.
Hamna humu namba.
Mimi natoa kichwa sasa hivi.
Haya.
Nipe hapa.
Sawa baba, hii hapa.
Nipe simu bwana wewe.
Haya hapa baba. Sinaweza kwenda?
Ah, nipe kipochi.
Sasa baba.
Oya, unanipa nipe.
Baba kipochi tena. Si unajua humu kuna mambo yetu wala watoto wa kike.
Oya, mwanao alikuwa hivyo hivyo mbishi. Sijui na umemisi kwenda Monchwali wewe. Nipe.
Haya. Lakini mimi mamako baba.
Alafu ambie wajinga wenzako wananitafuta mimi.
Mwanamke mwenzangu kaza hapa. Hii laana hii jamani. Tunapigwa mpaka na watoto wadogo.
Yaani at least sasa hivi najisikia vizuri. Lakini unajua nini Kibigi? Yaani umesababisha matatizo makubwa sana mimi. Yaani wewe baada ya kuondoka sijui uonekani, limekuja liyanko na kwambia jeusi ule sijui umetokea wapi. Limenikunguta makofi. Ni makofi. Yaani hapa nilipo mwili wote unauma. Limenichukua limenipeleka huko sijui wapi. Limenichukua yani hapa yenyewe nilivyoondoka hapo nenda sielewi yani nimetokaje kule.
Kwa hiyo kupiga.
Yaani na hapa mtaani wewe Kibigi. Yaani unatafutwa. Unatafutwa sijui yani sijui kwa kwanza sijui sasa hivi ibukia wapi. Mama yako mwenyewe sio kama umemuona, sijui hata mtu gani ambaye umemuona huko.
Sikiliza. Wewe mtu siku zile nakutana naye pale tukasababisha yote mpaka mimi natafuta. Unajua hali halisi kabisa. Kwa mimi nilimpiga bomba. Alafu isitoshe matatizo madogo yataisha tu. Ila ukishachana na kitu hiko kingine hiki hapa hiki baadaye kuna kolo mmoja nimekutana naye kanipigia kelele kama nichukue.
Hii ya baadaye.
Hiyo ya baadaye. Shika hii.
Hii ya kwangu.
Hiyo ya kwako.
Nzuri.
Shika.
Sasa hii mbona nzito na vitu humu tena?
Humu hamna kitu. Unajua humu nimesaula kila kitu kilichokuwa humu. Alafu hii simu mimi nimeflash kila kitu.
Ndio maana nafunguka tu.
Yaani ninapokuwepo mimi duniani hamna shida yote inayokupata. Hii hapa hii.
Na hii ya kwangu.
Hii yote ya kwako.
Ila bwana wewe naye mapenzi yako hayo ya kupigana watu risasi uache. Hivi vitu hivi nimevipenda. Sasa hii nayo hii. Hii umetolea wapi wewe Kibigi?
Kwa hiyo Mbugila Mbugila umeshoboka, nimeamua kuchukua dude zangu. Mbugila Mbugila. Yaani nishaambia nikutana na Mbugila Mbugila yoyote nikasimama na wewe. Kama hajafa yeye, unakufa wewe. Take care.
Sasa mimi nikifa utampata upi ambaye wa kumtishia vitisho vyako?
Sasa unajua ile zile dharau zile unasimama naye kichochoroni pale. Kwa mimi nisingepita pale, ningepita mtu mwingine singekuwa mieyusho.
Haya.
Wewe mtu alokupiga mimi nita yote mimi na
Sikiliza, zungukia hivi mwanangu, mimi nakukia.
Bwana isha hiyo.
Unajikuta nani? Unajikuta nani wewe? Unajikuta nani wewe? Simama, simama. Simama. Wewe mtoto baridi na sura ya mama yake ujue.
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Simama, simama, simama.
Bora wewe.
Unajikuta nani wewe mtoto?
Pita nasumbua.
Eh? Wewe kabisa unataka kutusumbua sisi watu wazima na akili zetu.
Wewe.
Wewe mtoto mzuri, una sura ya mama yako.
Sumbua.
Natamani hata kukukisi. Dakika mwisho unazingua mtaani. Washa pikipiki mwanangu. Sikiliza, mafuta viaishi hapo.
Yapo.
Washa pikipiki tuenzetu.
Rafiki hapo wewe mtoto mdogo kabisa.
Baridi. Washa pikipiki.
Kalia ndizi kwanza hapo. Kalia ndizi hapo.
Kalia chombo. Kama chombo kwanza. Kama chombo
Kama chombo.
Wapigie simu masela, mafuta yaandaliwe kule kabisa, vilainishi vikae sawa.
Kashaisha mbona.
Wewe mtoto laini afu baridi tu. Wewe mtoto wa sura ya mama yako kabisa ya.
Tunawezaje tukaendesha maisha yetu sasa kwenye hizi kazi?
Tuna uwezo wa kuendesha maisha kwa sababu kabla ya sisi kuwa majambazi, sisi tulikuwa tunaendesha maisha yetu. Na kikubwa nilichokiona kwenye hizi kazi ni kwamba tayari mimi nilishaingia kwenye system. Nyinyi mnajua kabisa uongozi sasa hivi umefanya nini? Umebadilika. Baada ya uongozi kubadilika ni kwamba nimecheki kwenye system ni kwamba sasa hivi nasema majambazi wengi sana wanauliwa. Na tunapoelekea tuko hatarini ya kupoteza maisha yetu. Kwa hiyo ni bora tuachane na hizi kazi tuangalie michongo mingine. Kingine tayari si tunazo 200 300. Kwa nini tusiachane nayo? Kwa mfano wewe sasa hivi Dula unafanya issue gani sasa hivi?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tangia Blaza Big pale alivyonifuata kuja kunipa kijiweni kwenye nilio kuja kunileta katika hizi kazi. Kiukweli na bodaboda zangu 20, bodaboda 20 ninazo.
Safi sana.
Na pia na duka langu la spare za pikipiki ninazo.
Safi sana. Safi sana.
Na namshukuru sana Mungu, sio siri.
Safi sana. Hapa mtaalamu.
Mimi nimejiwekeza sana kwenye masuala ya mtandaoni, online network hizi. Kwa hiyo nimefungua application ambayo watu wana request chakula anachokihitaji mtu na kinamfikia kwa wakati.
Sasa.
Ni app yangu kabisa. Lakini pia application yangu sio ya chakula tu, mtu akihitaji vinywaji, nguo, sijui nini, kwenye app yangu anapata kila kitu. Na hata magari, usafiri na vitu vingine kama hivyo, vyote vinapatikana kwenye app yangu.
Safi sana. Safi sana bwana. Hongera bwana. Brother pale.
Mimi kwa sasa hivi namiliki yadi ya magari. Of course ndio kitu ambacho nakifanya kwa sasa.
Lakini cha mwisho, mimi sasa hivi naelekea kufungua kanisa.
Ah, Doni!
Unaona?
Doni wewe, huyu jamaa Bigi. Ana akili nyingi sana Doni. Umesikia? Bigi. Doni kiukweli ana mbinu za kutafuta hela. Ah, huyu jamaa ni noma.
Au ni mafia
Na niwaambieni tu, yaani katika kitu kinacholipa sasa hivi ni makanisa.
Sawa sawa.
kabisa
Watu wanasali sana, Waafrika wana matatizo mengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikishafungua kanisa tutatengeneza pesa nyingi sana.
Sawa.
Mjomba hapa mimi nitamweka mzee wa kanisa.
Kama najiona vile. Nisanya kipara muda huo, nikaanza kuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanafikiri watatoka. Kimbilia upako 50,000. Watu wakimbilia upako hao wanamiminika. Nisanya upara mtanijua.
Unaona? Mjomba hapa yeye. Mimi sina shida naye. Huyu atakuwa anatafsiri. Mimi napiga Kiingereza, anapiga Kiswahili, au nikipiga Kiswahili anapiga Kiingereza.
Sasa.
Na kwenye kutafsiri hapo mimi mbaya, mimi natafsiri mpaka maneno yale kunena kwa lugha unajua raka yale vile natafsiri kwa Kiswahili.
Sasa.
Mjomba yeye kazi yake mimi nitakuwa namweka mhudumu kwa ajili ya watoto wa kike wale wakipata shida. Anafanana nao, tunaona anavutia, ana mvuto kwa warembo.
Sasa. Lakini bora kitengo cha hela huyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, tutoke kwenye ujambazi. Basi mimi naona tungeishia hapa hichi kikao, lakini kama kuna lolote basi tunaweza tuka share.
Mimi nadhani chief hapa tuendelee tu kula pombe, tu enjoy tu.
Sasa.
Lakini kuna ule mchongo ulitupa kwa ajili ya yule dogo yule ambaye unasema ulimwazima bunduki yako. Yule mtoto bwana, bahati mbaya mimi unajua nilikuwa na hasira naye sana. Kwa hiyo dakika ya mwisho tulivyomkamata, katika kumtesa tesa tumejikuta tumemchekecha, amekufa.
Sasa kama ni hivyo mwanangu, nyinyi mmefanya jambo la maana. Mimi nilijua kwamba bado yuko duniani bwana. Kama mshamchekesha akashakufa, achana naye. Yeye anaenda kupambana na Malaika Gabrieli huko hiyo. Yeye atajua mwenyewe bwana.
Ndugu yangu alishika mikono akawa anafanya hivi. Yaani nikaona kabisa pale figo zinahama, mkono unahama.
Jamaa katili sana bwana.
Sasa bora hilo.
Sura yake nzuri lakini sasa roho hana.
Bigi angekuona ile kasikasa kati siku ile tumemkamata ile kasikasa.
Yaani huyu usimuone handsome boy hivi, lakini ana roho mbaya sana. Alinichekechea yule mtoto. Bandama nikaona kama ndo zimechanganyika pale figo lakini.
La mwisho kabisa. Sawa, na mawili ya mwisho yani. Kwanza kuhusu ule dogo. Sawa. Dogo mshamalizana naye. Mimi nashukuru, lakini issue ni ile silaha. Yaani ile silaha piga ua.
Garagaza. Aisee, ile silaha tuipate. Kwa hiyo nawapa assignment. Ndani ya wiki hizi silaha ije. Na kuamini, na kuamini, na kuamini mjomba.
Tutapambana bosi, kwa sababu unajua ile silaha imetumika tayari risasi moja, alafu serikali inajua. Kwa hiyo mwisho wa siku isije ikakuletea madhara na sisi tuna sign out kwenye game. Kwa hiyo tutapambana bosi ya tunavyoweza ili tuipate.
Basi cha mwisho zaidi, cha mwisho kabisa ni kwamba bana, ule mshindo wa mwisho tuliopiga tulipiga milioni 500, nadhani nakumbuka. Katika milioni 500 lazima tuwe na mgao wetu. Wewe mjomba utakula milioni 100. Sawa. Mjomba utakula milioni 100, na utakula milioni 100, mimi nitakula milioni 200. Unajua tena shughuli ya kufungua kanisa. Kesho mambo nini. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, katika hizi pesa tuhakikishe tunazitumia vizuri ili mambo mengine afanye nini?